Hello, mambo vipi? Reggie hapa. Ebana, kuna cha kujifunza katika Mufasa. Kwa mara ya kwanza niliona mtu mmoja ameposti kwenye grupu kwamba amehusika kwenye filamu ya Mufasa ama Lion King. So kwa kawaida yangu mimi napendaga sana kuangalia behind the scene. Nacho kikubwa nachokuwaga nakiangalia behind the scene katika filamu yoyote, naangaliaga equipment pamoja na najitahidi sana niwe nimeona screen ama kioo cha director ambacho kamera inakuwa imehusika. Lengo kuu napenda kujifunzaga issue ya rangi katika video. So mara nyingi sana nikigusia kwenye issue ya rangi katika filamu, naonaga mara nyingi asilimia 99 ya madirector wengi wanaoshoot wanakuwa wameshaipata rangi yao wanapokuwa wapo location. Anyway, nisiongelee sana issue za rangi, niongelee kwa Mufasa kama Mufasa ama Lion King. So niliona kwenye group jamaa ameposti. So niliona kwenye group ameposti mmoja kati ya Watanzania ambao walihusika katika kutengeneza filamu hii. Then mimi nilichofanya nilimuuliza, bana, hii movie imeshutiwa na Phantom? Maana niliona ameshika drone ile ya Phantom alafu ameshoot. So nilitegemea labda ningeona equipment ambazo ziko advanced kidogo. Lakini nilivyouliza vile naona kama akaona kama anambishia, sijui ikawaje, akajibu pale, bana, wabongo hawamuamini sijui nini. Lakini nikamwambia no, mimi nimeshangaa yani movie kama Lion King inashutiwa na Phantom. So hiyo ndio ilikuwa mshangao wangu mkubwa. Lakini so nikarudi nyuma, nikabidi nianze kudig, nikaangalia kwa nini wameshutia na Phantom. Nikaangalia pia, je, ni kweli imeshutiwa na Phantom? Lakini kitu ambacho nilikuja kurealize kwa watu wanaofanya VFX, watu wanaokuja kufanya hizi effect, I say, mna safari kubwa sana ya kwenda, especially kwa Tanzania, nchi kama Tanzania. Kuna msemo unasemaga, mmoja kati ya madirector katika moja ya masterclass nilikutana naye, director Majagi. Director Majagi alisema Bongo bahati mbaya sana. Yaani kuzaliwa Bongo kwanza ushapigwa sana, yani mabao yashafungwa mengi, lakini tusikate tamaa ni tu. So hata kama ni mtu unacheza mpira unafanya nini, lakini kwa sababu umeshazaliwa Bongo bana, kutoboa ni vigumu sana. Lakini unavyoenda Ulaya na talent yako, kama una talent ya movie, una talent ya kucheza mpira, ni rahisi sana kutoka compare kwa Bongo. So kwa watu tunaofanya VFX, I say kuna cha kujifunza katika Mufasa bana, hii Lion King bana, kuna kitu cha kujifunza sana hapa, kwa sababu movie kweli yote imeshutiwa na Phantom, japo sio yote kwa asilimia kubwa, lakini device iliyokuwa inatakiwa ishutiwe na ni device ambayo ina uwezo kufanya motion tracking ambayo itakuja kutumika kwenye animation. Motion tracking za animation, yani wanachokifanya kikubwa ni kitu kinaitwa CGI. CGI ni computer generated image, ni picha zinazotengenezwa kwa kwenye computer. So ili waweze kumatch zile movement za I mean movement za mnyama na mazingira, wanahitaji wapate hizo map, wanahitaji wapate movement za kamera ilivyokuwa imeenda. So equipment kama DJI hizi Phantom, walikuwa sana sana Phantom ni drone za zamani sana, lakini nilishangaa zimetumika pale. Nilimwona brother ameishika ile, ndio maana nikashangaa, nikamuuliza bro, vipi tena jamani, hii nayo imetumika huku kwenye Disney. Disney unajua ni kampuni kubwa ya movie, imekuwaje wanatumia kifaa kama kile? Wakati tunajua hapa tungeona mahari sijui manini, makamera makubwa sana. Lakini in reality kabisa, Mufasa ilichofanyika hii movie bana, ndani sasa wanatengeneza kama kwenye sakafu wanachora mistari ya X na Y, I mean wanachora sehemu ambayo ni square, sehemu ambayo ni watakuwa wanasimama. Ile hiyo sehemu walioichora ndani ya nyumba ndio inakuwa sasa wanaivalisha mazingira kama ya nje. Then wanachukua watu wanawavalisha vifaa ambavyo vinaendana na zile movement za simba. Kwa hiyo mtu anakuwa anatembea labda, kwa mfano kuna scene moja kama hii hapa, ni ile scene ambayo walikuwa wametengeneza kama cycle, simba wamezunguka, ambapo Mufasa akatoa ile sauti yake nzito. So ili kutengeneza hii cycle ambayo simba wamezungukana, hawa ni watu. Unaona kama hapa wanavyoshoot, hawa ni watu wamesimama, watu wa kawaida tu, lakini sasa wamewavalisha hivi vifaa ambavyo vina detect ile movement na vinageuza haya mazingira ya ndani kuwa sasa kama lile pori. Tunasema computer generated image asilimia 99. So walichokuja kufanya huku kwenye nchi yetu ambayo ndio wakakutana na mabraza huku, wamezunguka, jamaa anavyoongea mwenyewe anasema ni almost wamemaliza Afrika, kwa sababu wamezunguka Namibia, wamezunguka Kenya, wamezunguka Uganda, then baadhi ya sehemu ndio kuja kujazia Tanzania.
Wakapata movement zote za maeneo yote na wakapata I mean kwenye drone kuna kitu kinaitwa mapping, I don't know, on track mapping, jinsi movement za drone zilivyokuwa zinapita, zilivyoenda. Nadhani wametumia drone pia kwa sababu nyingine, kwa sababu drone haina blur. Kwa hiyo tunajua drone ni kama vile GoPro, image ziko sharp sana, kwa hiyo una uwezo wa kuplace chochote, na hata kama kwa mtu anayekata vitu na kuhamisha, picha ikiwa na blur tayari inakuwa haifai kuhamisha, hauwezi kuongezea kitu kingine. Lakini ikiwa iko sharp, haina blur yoyote kama zilivyo picha za Phantom, inakuwa ni vizuri mtu kuweza kuedit. So hiyo ndo key point kubwa ambao walikuwa wakitumia hizo Phantom drone, kwamba walikuwa wanataka wapate image ya mazingira, wapate mazingira, wapate zile rangi za mazingira, environment zilivyokuwa, then wenyewe wanakuja wanaongezea. Na unaona kuna baadhi ya sehemu wametengeneza mazingira yao ambao hayapo pia sehemu yoyote. So kuna sehemu vitu vingi walivyokuja kuvifanya wenyewe wamekuja tu kuongezea, ku upgrade ili kitu kitokee. So nikajiuliza pia kwenye exporting, kwa sababu tunajua bana wenzetu ni wazee wa kuchagua movie sana. Yaani wanapenda kuchagua chagua bana, umeshoot na kamera gani, sio nini, umeexport quality gani. So kilichokifanyika kikubwa, wanyama wote tunaoona ndani ya hii movie ni wanyama wa kutengeneza, sio wanyama wa reality. Ni wanyama ambao wamewatengeneza wenyewe. So unakuta mnyama kama simba, huyo sio simba mwenyewe, au ni watu wamemtengeneza. I mean rafiki, nyani yule, kuna ndugu Kasongo pale, Kasongo anafurahisha sana. So Kasongo naye ametengenezwa, yule Kasongo sio Kasongo wa kweli. Then walichokuja kufanya sasa ni wamekuja kuongezea story. Tuachane na Director Berry, lakini mchizi huku ndani alichokifanya asilimia kubwa ni kwamba hii movie amefanya yote iende kwenye computer generated image ama CGI. So CGI ndio iliyotumika katika hii movie. Kwa hiyo hata kwenye exporting ni kama vile una export vitu katika After Effects. So wewe ndio unachagua resolution, utake 8K, 6K, kwa sababu ni vitu viko computer generated, so haikuzuii kufanya chochote. So asilimia 99 kwake imekuwa ni kitu kizuri kukifanya ndani. Movie yote imekuwa inafanyikia ndani, amna environment. So alichokifanya kikubwa ni kulipa watu waende wazunguke hizo mitaa za Afrika, wazunguke wapi. So anavyosema mwenyewe ni asilimia 99 ya bara la Afrika amezunguka. Yaani kama alibakiza Afrika, amebakiza sehemu ndogo sana. Alikuwa akizunguka akitafuta details, akitafuta hizo waterfalls, akitafuta miamba, anatafuta sehemu ambazo ni special, ambazo pia anachokiangalia kikubwa ni kutokana na toleo la mwanzo la Mufasa ama Lion King ya mwanzo ilivyokuwa imetoka. So ile ya mwanzo ilivyokuwa imetoka ndo alikuwa anafuata inspiration kama ile. Kwa hiyo sio kila sehemu alikuwa anataka, kuna baadhi ya vitu vyake alikuwa tayari ameshavipata, vingine anaangalia nitavipata wapi ili aweze kutengeneza ile movie ya Mufasa ambayo imetoka Disemba mwaka 2024. So Director Berry amejitahidi kwa upande wake kutufikishia, ni Mwafrika mwenzetu jamaa amekiwasha. Okay, so kikubwa ndicho kuwa nimejiuliza mimi ambacho nishapata jibu ni kuhusiana na kwa nini wametumia drone, na nikaja kurealize ni kweli katika movie ya Lion King ama Mufasa imetumika drone kushutia. So kwa nini wametumia drone? Ni kwa sababu ya kuweza kupata hizo CGI. Ili waweze kuja kuziweka hizo CGI kirahisi, ni lazima wapate picha ambayo iko very sharp, ambayo haina blur yoyote, ambayo pia advantage nyingine ya pili, ili waweze kupata movement za kamera zilivyokuwa zinaenda. So DJI, I mean Phantom, ni moja kati ya kamera. Hata DJI za kawaida zote zinatoa, I mean zinatoa zile motion tracking, zinaweza kuonyesha kwamba drone ilizunguka, ilifika hapa, ikala kona, ikafanyaje. So hizo ndio vitu ambavyo wanavitaka wao, wakija kumatch na mazingira ambao wanaitengeneza au wakimweka mnyama waweze kucopy ile motion, waweze kuiweka pale, ziweze kusync pamoja kuwa kitu kimoja. So sisi wakati tuko kwenye stage ya kuchange green screen, hii movie haijahusisha green screen hata kidogo. So Mufasa ni movie ambayo haijahusisha green screen hata kidogo. Walichokifanya tu wenyewe ni CGI ambao wamefanya kwenye kompyuta, wameongezea vitu ambavyo sio. Kuna utofauti mkubwa kati ya CGI na VFX. Nadhani VFX ni ile, kama sijasahau, na VFX wanasema ni Kuweka image mbele ya kamera inamaanisha kamera inakuwa imehusika, alafu unaweka sasa kitu mbele yake, unafanya effect, either uweke green, either ufanye nini, hiyo inaitwa. Lakini zote hizi CGI, I don't know, green screen, zote ni VFX, zote ni visual effect, ni vitu ambavyo sio reality, vyote ni visual, ni VFX. Kwa wanangu wazee wa VFX bana, hii movie itawafaa jamani. Hii movie inaenda kuonyesha kwamba inatakiwa mtu uwe na hasira kiasi gani na tulipo na tunapoelekea. So kama ni mzee wa solo bana, unagusa After Effects, sijui utakuwa umevunjika moyo, sijui itakuwaje, maana kufikia hizo level bana unahitaji teamwork. Kama wamesema hii movie wangeifanya kwa kompyuta moja, basi ingewagharimu miaka 8 kuweza kukamilisha. Lakini ni movie iliyoshutiwa Disemba mwaka jana. I mean imetoka Disemba mwaka jana, lakini movie iliyoshutiwa probably miaka mitatu nyuma, mitatu minne nyuma, walikuwa wanashoot, wakakaa wakaedit. So ina maana wangetumia kompyuta moja ingeongezeka miaka 8 zaidi mbele. So ni kitu cha kuendelea kufikiria kwamba mimi nilichokiona kwa upande wangu I say, tuna sehemu kubwa pa kwenda. Watu wa VFX jamani, kazeni buti, kazeni buti sana. Kuna kazi ya kufanya say.